Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mshambuliaji nambari 1 ndani ya timu ya Al Ahly Walter Bwalya, baada ya kushinda kufanya vizuri au baada ya kushinda kupata nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Al Ahly, ameweka wazi kwamba amepokea ofa ya klabu ya Simba kwa ajili ya kujiunga nayo msimu ujao. Wengi tukitazama Simba sasa hivi kwenye eneo la ushambuliaji tunaweza kusema kwamba Simba haiwezi kusajili, lakini Simba ina mpango wa kumwacha mshambuliaji Meddie Kagere na nafasi yake wamepanga achukue Walter Bwalya. Mchezaji huyu mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema kwamba bado wapo kwenye majadiliano ambayo yanakwenda vizuri na huenda wakakamilisha muda wowote. Mchezaji huyu ambaye kwa mara ya kwanza kabla hajajiunga na klabu ya El Gouna pamoja baadaye akajiunga na Al Ahly, tayari pia Simba kipindi chote hicho walikuwa wanamhitaji lakini hawakuweza kumpata baada ya Al Ahly kutoa daunono, lakini pia baada ya El Gouna nao kutoa daunono mwanzoni kabisa baada ya kutoka ndani ya klabu ya Nkana. Lakini ndani ya mwaka huu 2021 Simba imeonekana kuwa na nafasi kubwa ya kumnasa mshambuliaji huyo, kwani tayari viongozi wa klabu ya Simba wakiwa na ushirikiano mzuri na uongozi wa Al Ahly baada ya Walter Bwalya kuonekana kwamba kushindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha kwanza cha Al Ahly. Ni moja ya washambuliaji wenye ubora zaidi kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anafunga magoli tangu anatoka ndani ya Nkana anaingia na klabu ya El Gouna ndani ya ligi ya Misri, aliweza kufanya vizuri, lakini tangu aingie ndani Al Ahly uwepo wa wachezaji wengi wenye ubora wa hali ya juu na usajili wa fedha nyingi ndio ambao unamfanya asiwepo kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara. Hivyo klabu ya Simba inatarajia kumalizana naye hivi karibuni kuweza kumsajili mshambuliaji huyu. Walter Bwalya amewahi pita ndani ya klabu ya Lubumbashi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini baadaye alienda nchini Zambia mwaka 2013 akajiunga na klabu ya Forest Rangers, lakini mwaka 2014 akajiunga na Nkana, ambapo mpaka mwaka 2019 akajiunga na klabu ya El Gouna ambayo aliweza kufunga mabao mengi kwelikweli. Baadaye Al Ahly wakaweza kumsajili, lakini tangu aweze kumsajili ameweza kufunga mabao mawili, lakini bado amekuwa ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa kwamba ana kiwango. Hivyo akijiunga na klabu ya Simba, uwepo wa wachezaji wenye ubora ambao wanapiga pasi za uhakika. Hapa anazungumzia Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone. Hivyo Walter Bwalya anaweza kufanya vizuri zaidi ya kile ambacho amekifanya Meddie Kagere ndani ya Simba kwa misimu mitatu. Je, lakini pia kwa upande wako unadhani usajili huu wa Walter Bwalya kujiunga na klabu ya Simba unaweza ukawa na umuhimu mkubwa ndani ya msimu ujao, au Simba huenda wakavurunda kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha ndani ya klabu ya Al Ahly? Lakini kumbuka El Gouna aliweza kufunga mabao mengi kwelikweli, na ndio maana Al Ahly wakaweza kumsajili. Lakini bado nikiutazama usajili wake unaweza ukawa bora kutokana na timu ambazo ameweza kupita. Kapita Lubumbashi, Forest Rangers, Nkana na El Gouna ni vilabu vinne ambavyo amefanya vizuri, lakini ndani ya Al Ahly tunafahamu mfumo wao pale ni mgumu kweli kweli, wachezaji wengi wamekuwa wakienda hawafanyi vizuri. Hivyo Simba huenda wakawa wanakwenda kufanya usajili ambao utakuwa ni bora na msimu ujao akaweza kuonyesha cheche zake. Kwa upande wako unadhani ni usajili muhimu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe channel hii, subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.